Hi guys, my name is Irene Nekesa. That one if you new here, yani mama yao, the best chief chef in Kenya, Uganda and Tanzania. So manzi, sahii mnanicheki hapa, nimekaa hapa kwa mlango, sijui mnafikiria nini manze. So kuna message nataka kuwapea watu wangu wa social media, nawapenda sana na pia mnanifuatilianga sana. Kuna watu wananiuliza Irene, Irene unaishi wapi? Irene uko wapi ukuje tukuone? Irene unafanya nini? Irene uko aje? So kuna watu wananiuliza hivyo, sijui kwa nini, mbona wananiuliza hivyo, labda wameona sijakaa poa ama sijui nini. By the way, watu wa social media sijui mbona mnakuanga na ni kama mnasomanga akili ya mtu, mnaona huyu mtu venye amekaa hivi, labda kuna shida anapitia, sijui nini, lakini hao watu sijui, wacha niwaseme tu, aki nyinyi watu. So leo niko hapa, nataka tu niwaambie watu wangu, wacha niseme ukweli. Niwaambie labda kuna mahali mtaona kweli hapa huyu mtu anataka hii na hii, ndio nione kama kuna mtu atanisaidia. Juu hii nyumba, acha nikwambie tu ukweli, this is my house. Nimeingia juzi, kama sahii ni one week ago, haina kitu, haina kiti, haina mattress. Actually kama mattress kenye nilikuwa nimepewa na mtu, mama mwingine anaitwa Martha, ni kadogo hivi kashule, na nilikuwa nimelala chini for 3 days. So na akanihurumia akaniambia, Irene, kuja uchukue kama mattress hapa, nilikuwa mwanafunzi ametoka shule, so kuja uchukue katakusaidia mahali. Mimi nikasema nini? Thank you. Nimeshukuru sana Martha kwenye huko, pia nakupenda sana, Mungu azidi kukubariki. So hii nyumba haina kiti, haina mattress, haina kitanda, haina any, mtaiona venye iko. So naomba tu watu wa kazi, watu wa furniture, kama mko mahali na mko mnatafuta mtu influencer kama mimi, niwatafutie watu. Unajua pia mimi niko na mdomo ya kutafuta watu. So make sure umetafuta mama yao, nikuje nifanye kazi, alafu na mimi unichazie nyumba. Pia hata si hivyo, pia nitakuwa naweka hii namba yangu hapo juu. So kuna mtu labda ataona mama yao hana kitu kwa nyumba, ataona hey Irene, si nikubaie hii, si nikubaie hii, si kuomba, but kuna mtu labda hii video itakuwa itapita mahali na imkuze. So ninaomba tu hivyo juu sitavumilia labda mseme Irene labda amekaa vizuri. So hata hii wakati ili half kuchukua Joshua nimpeleke ushago kwa sababu labda situation yenye nimepitia sikuwa haikuwa mzuri. So nikaona tu hiyo pia hata huyo mtoto atafeel vibaya, ataona pia hata akili yake haitasikia vizuri, hata atashindwa nini inaendelea. Juu mama hana pesa, labda kulipa rent tumetafutilia tu tukalipa pesa. Lakini watu wangu, kama mnanipenda, kama mnapenda mama yao, naomba leo, yani leo hii video ikiingia, please fanya kitu, saidia mama yao kwenye utaweza. Yani sijui niseme nini, aki nawapenda tu sana, mtaona nyumba venye inakaa na pia hata mtanihurumia manze. So yani sina mengi, lakini naomba tu kwenye utaweza kusaidia. Na watu wa kazi pia mnipee ma advert, I'm ready kufanya kazi.
Najua wengine kuna hata wenye wanapick kidogo, unapata nimeweka hapo ya Isa Stories 1000. Naona wengine wameanza kupick wakiniambia next week ya Irene, so I say thank you, na pia muendelee kunipea hiyo kazi, at least nipate kitu ya kukula, kitu ya kulipa nyumba, pia nitafurahi sana watu wangu. Nawapenda tu sana na nitazidi kuendelea kukaa na nyinyi. Nawapenda tu sana. Hata nimekosa words ya kusema. Thank you so much and bye.